Alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Katika sura Ala Imran Allah subhanahu anasema hivi, amewanukuu hikaya an alyahud, amewanukuu Mayahudi, anasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Allah subhanahu amewafikia maneno, amesikia maneno ya watu ambao wanasema Allahu faqir, Allah maskini ameishiwa. Alfaqru ni ile ni kiwango cha chini kabisa cha umaskini, ndio tunasema alfaqir. Kwa Allah amesema nasikia maneno mtaani kwamba watu wanadai mimi Allah faqir.
Aghnia.
Sababu ya kusema hivi, mara nyingi Mtume Muhammad alikuwa alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaambia wa aqridu Allah qardan hasana, mkopesheni Allah subhana. Mnafahamu zile aya za sadaqa, mnafahamu kama unakumbuka hata Abu Bakar alitaka kupigana na watu, alisema sauqatiluhum la uqatilannahum, lazima nipigane nao. Alipomwambia Umar lazima nipigane nao, lau manauni anaqa mnafahamu kanu yuaddunaha ila rasulillah, kama watazuia kutoa zakatul amwal, zaka ambazo walikuwa wakitoa hata anaqa, watoto wa ngamia walikuwa wakiwatoa kwa Mtume Muhammad, lakini leo nimechaguliwa mimi Abu Bakar, anasema la, hatuwezi kutoa, basi nitapigana nao vita,
lazima utoe.
Abu Bakar, Umar akasema nilipomwona Abu Bakar ameweka msimamo huo nikajua an qad sharaha Allahu sadrahu, mnafahamu Allah subhanahu amempa sharh, amemfungulia kifua chake bil ilham wal wahi, umeeleweka. Kwa hiyo kipindi Mtume Muhammad yupo na wahyi unashuka, Allah anasema nilikuwa nasikia maneno ya watu mtaani wakidai kwamba Allah fakir. Kwa hiyo swala la watu kukataa kutoa zaka minong'ono ya chini chini ilishakuwepo kabla Mtume Muhammad Ibrahim hajafa. Mayahudi walikuwa wakiwaambukiza wenzi wao kwamba msikubali kutoa zaka, zakatul amwal. Wao walikuwa wakiangalia sana faida. Kwa hiyo wakasema huyo Allah ndio nini sasa tumkopeshe? Yeye kisha tajiri, ana ufalme wa mbinguni na ardhini, yeye ndio kila kitu. Sasa kwa nini tumkopeshe? Tuchukue mali zetu tupeleke msikitini, wakati yeye ndio inabidi mwenye nguvu atupe sisi riziki kama alivyompa mama yake Isa bin Maryam chakula kutoka peponi. Allah amesema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir. Allah anasikia maneno ya watu wanasema Allah ni maskini wa kutupwa, wa nahnu aghniya, na sisi binadamu Mayahudi ndio matajiri wa ulimwengu huu. Allah anasema sanaktubu ma qalu, tunaandika yote wanayozungumza, wa qatlahumul anbiya, na tunaandika makosa yao makubwa yote kuua mitume wa Allah bighairi haqqin, walikuwa wakiua mitume bila ya nini, ya haki yoyote, hawana haki. Mitume hawajawatukana, hawajawaua, lakini wafanya nini? Walikuwa wakiwaua mitume Mayahudi. Wanaqulu dhuqu adhab alhariq, na siku hiyo tutawapa adhabu huku tukiwaambia dhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu ya moto wenye kuchoma na kuunguza. Dhalik, adhabu hii ya moto tutawapa bima qaddamat aydikum, kutokana na dhambi iliyotangulizwa kwa mikono yao wenyewe. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Allah subhana hamdhulumu mtumwa wake yoyote. Alladhina, na hawa ndio watu ambao qalu, walikuwa wakizungumza inna Allaha, hakika ya Allah, ahida ilaina, ameweka agano na binadamu hasa Mayahudi, alla nu'mina lirasulin, kwamba Mayahudi hatutakiwi kumwamini mtume hatta yatiyana biqurban, mpaka mtume aje na qurban. Qurban chochote yutaqaddam.
Ila Allah, chochote ambacho kitatangulizwa kutoka kwa Allah. Mfano walimwambia Musa, arina Allah jahra, tuoneshe Allah subhanahu. Hatuwezi kukuamini mpaka uje na baqaya Musa alayhi salam, kipindi cha Nabii wa Suleiman.
Baqaya.
Suleiman njoo yule nani Nabiyullah nani huyo, sio Suleiman, nani huyu Samuel. Walimwambia Samuel, wenyewe wanamuita Samuel, hatuwezi kukuamini mpaka uje na bakaya, mabaki ya Taurati ambayo Musa ilikuwa kwenye ile tabutu, sanduku. Malaika wakateremka na sanduku, wakaonyeshwa bakaya, vitu ambavyo vilibaki wakati wa Nabii wa Musa alayhi salam. Kwa hiyo walijiwekea utaratibu huo, hatuwezi kumwamini mtume, Allah ametuambia mpaka aje na qurbani, aje na alama ya moja kwa moja itakayotoka mbinguni, taakuluhu an-nar, qurban ambayo italiwa na moto. Umenifahamu? Hiyo moja. Qurban maana ya pili ni as-sadaqa ya mnyama au ya chakula. Umeeleweke?
Alhamdulillah.
Ukiweka kituo hapo, ukienda katika Suratul Maida, Allah subhanahu aliposema waqala an-nasara waqala al-yahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba. Mayahudi waliopinda, tumesema hakuna dini inayoitwa dinu al-yahud wala hakuna dini inayoitwa dinu nasara,
Sawa sawa.
na hakuna dini inayoitwa dini tatu za mbinguni. Mbinguni hakuna dini tatu,
Sawa sawa.
mbinguni dini ni moja.
Sawa.
Uyahudi sio dini. Uyahudi ni kikundi cha wanasiasa ambao wamekataa kitabu cha Allah, wakafanya inhiraf, wakapinda, wakabadilisha Taurat kutoka kwenye Taurat wakaja kwenye kitabu chao ambacho leo kinaitwa Talmud.
Talmud.
Mnafahamu eh? Na Manasara pia hivyo hivyo wamefanya inhiraf, wamepinda kutoka kwenye Injili wakaja kwenye Bible kusema Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu, kutoka kwenye Allah Yesu Isa ibn Maryam nabiyullah kuja mpaka Yesu Kristo ni mtoto ibnullah, mtoto wa Allah. Umenifahamu? Makuraishi Maka pia walidai Allah na mtoto, walisema malaika ni banatur rahman, malaika ni watoto wa kike wa Allah. Umenifahamu? Kwa hiyo wanaodai watoto watatu, watoto wa Allah, Allah na watoto ni watu watatu. Quraish Makka walidai Allah ana mabanati, mabinti. Manasara walidai Isa ibn Maryam ana mtoto nani? Wa Allah. Na Mayahudi wakadai Uzair ibn Allah, Nabiyullah Uzair ni mtoto wa Allah, baada ya kuwa nabii wao wakasema ni mtoto. Kwa dini hizi tatu, mbili kwenye hizo dini tatu sio dini, ni makundi ya kisiasa ya watu yalianzishwa kwenye ku take over, ku counter move dunia kutoka katika sheria ya Allah kuja kwenye kuwapotosha watu na kuleta machafuko duniani. Simeleweka?
Alhamdulillah.
Sasa Mayahudi na Manasara wakadai wao ni watoto wa Allah na ndio vipenzi vya nani?
Wa Allah.
Vya Allah, vina uwezo kuua mtu yoyote, yani vina haki ya kuua mtu yoyote.
Kumtaka.
Wakijisikia leo kumuua Isa ibn Maryam watamuua kama walivyokusudia kutaka kumuua. Allah akamchukua Isa ibn Maryam. Wakijisikia kutaka kumuua binadamu yoyote, mitume na yoyote, wanaweza kuua.
Namuua.
Kwa hiyo Allah akamwambia hivi, qul qad ja'akum rusulun min qabli, Muhammad waambie, mbona mmejua na mitume wengi kabla yangu mimi Muhammad, bil bayinat. Kama tunavyosema Qur'ani sio miujiza. Qur'ani sio miujiza, miujiza ipo kwenye uchawi, makanisani kuna miujiza.
Chawi.
Qur'ani ni bayinat, ni alama kutoka kwa Allah.
Wazi wazi.
Miujiza imekuja ili watu washindane, Allah ashindane na binadamu, kawatengeneza mwenyewe.
Sawa sawa.
Isa ibn Maryam alimwambia fa innahum ibaduk in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, kama utawadhibu ni watumwa wako mwatengeneza mwenyewe. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, na kama utawasameh wewe ndio azizul hakim, una hekima nyingi, Una busara nyingi, una ushindi, una nguvu.
Tuingiliwa na watu.
La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizi kwa nini unafanya, lakini watu wanafanya nini? Wanaulizwa. Kwa hiyo Allah subhanahu amesema la tu'jizuhu shay, hakuna kinachomshinda. Ikiwa hakuna kinachomshinda, maana yake ashindane na binadamu. Umenifahamu? Fabital Qur'ani sio miujiza. Miujiza tunapokuja tushindane mimi na wewe, kuna vitu viwili, imma ujizuk au tuujizuni, imma nikushinde au unishinde. Kwa ijaz inakuja baada tahaddi, baada ya mvutano, tunashindana, ndio miujiza. Sasa Qur'ani haiwezi kuwa miujiza. Ndio maana siku moja nimeenda Mwanza, tukakuta pale kwenye kile kijiji fulani kinaitwa Laganga Biriri pale wapi hapa Simiyu ndani ndani,
Ganga mbili.
Tukakuta pale kuna mashindano ya wachawi, huyu kaita mvua, huyu sijui kaja pale, sijui kafanya hivi, ardhi imetetemeka. Umenifahamu? Wanashindana, ile ndiyo miujiza.
Kuna mvua imeshakuja.
Eneo lile mvua inanyesha Huo ndio mvua, ndo hapo ndo mganga yule wanamuita mpaka Mungu, ana nguvu, ana ni powerful, yani jitu fulani hivi mkubwa, alafu alivaa ngozi ya chatu.
Kubwa tu. Allah. Sawa. Sukuma wewe.
Sukuma wewe. Umenifahamu? Ile ndio miujiza, wachawi wanashindana nguvu, ile ndio miujiza. Kwa Allah hakuna miujiza. Allah amekuja na ayat albayinat.
Pia afu salamu. Ile mvua kule kiini macho tu.
Sasa uchawi kwa hivi inakuwa ni kama shawidh, shawidh, mazingaombwe, yani kile mnachokiona mvua sio mvua, ni kiini macho, macho yamedanganywa,
Thawis. Shawidh. Kuchopumbazwa.
Macho yametoa ujinga pale, mnaona mvua kumbe sio mvua. Simenifahamu?
Sawa sawa.
Hakuna anayeweza kulazimisha mvua inyeshe eti kwa uchawi.
Au kuzuia mvua za China cha babala.
Umenifahamu? Au hakuna anayeweza kuzuia nguvu ya mvua isinyeshe eti kwa uchawi. Ni kiini macho, mnaona mvua akili mvua haijanyesha. Imeeleweka eh? Uchawi una aina nyingi. Kuna uchawi unaofanya kazi kweli kweli, na kuna uchawi unaofanya ule uchawi lakini kwa kuwaongopea macho ya watu.
Sawa sawa.
Mnaona kumbe hamuoni. Mnifahamu eh?
Sawa sawa.
Kama uchawi ungekuwa na uwezo wa kuleta mvua, ilibidi uchawi huo huo una uwezo wa kuzuia vifo duniani visitokee.
Sawa sawa. Vice versa hiyo.
Mnifahamu? Kama uchawi una nguvu hiyo, ipo aina fulani ya nguvu kwenye vitu vidogo vidogo unafanya, lakini kwenye mambo makubwa makubwa wanatumia njia nyingine tuwadanganye macho ya watu yaone, kumbe hayaoni. Imeeleweka?
Sawa sawa.
Kwa kama kweli, qul, waambie Muhammad, qad ja'akum rusulun min qabli, mmejua na mitume kabla yangu mimi Muhammad, bil bayinat, mitume mkuja na bayinat, kama Mtume Muhammad sema ma min nabiyyin illa waqad utiya aya ma amanat biha albashar, hakuna mtume isipokuwa kila mtume amepewa alama ambayo watu wake wataamini, watamwamini Allah kwa hiyo alama. Imeeleweka? Wabilladhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin, yote mnayosema kwamba mmeingia agano na Allah, hamtakii kumwamini mtume mpaka mtume aje na qurban, kama kweli falima qataltumuhum, kwa nini mlikuwa mnawaua mitume wenyewe?
Sawa.
Kumbe agano mnalo, mmeambiwa muamini mitume wanapokuja na qurban.
Nalo tayari.
Tunaona wenye mitume walikuja waliwajalia na qurban. Falima qataltumuhum, kwa nini mitume mliwaua? In kuntum sadiqin, kama kweli mnadai hamtakiwi kuamini mpaka mitume uje na qurban,
Kwa nini muue?
kwa nini muwaue? Fa in kadhabuk Muhammad, kama watakwambia wewe muongo, faqad kudhiba rusulun min qablik, achana nao. Hakuna mtume, mitume wote washaambiwa ni waongo. Yani kila mtume Mayahudi washaambiwa wewe muongo. Isa ibn Maryam wanasema Isa ibn Maryam mama yake aliporudi nyumbani baada ya kujifungua, wakamwambia ya ukhta Harun, ma kana abuki imraa sawin wama kana ummuki baghiya, mama yako hajawahipo kwa changodoa na baba yako hakuwa mtu mbaya.
Mbaya.
Tuambie mtoto huyu umempata wapi? Fa asharat ilayhi, Maryam akamwambia mwanawe yukallim an-nas, kwa sababu alisema inni nadhartu lirrahmani sawma, Nimekusudia leo sitozungumza na binadamu. Umenifahamu? Yaani kwa sababu sina cha kuwaambia, nishajifungua mtoto hana baba, sina cha kuwaambia, kwa hiyo nitakaa kimya. Anafika pale akaashiria mwanawe azungumze. Isa ibn Maryam akazungumza fil mahdi akiwa mdogo. Hii wakashtuka, yaani vipi tuzungumze na mtoto mdogo? Wakasema huyu mwenyewe ni mchawi, huyu mtoto mchawi, hatuwezi kuzungumza naye, hatuwezi kukaa naye vikao. Alafu pia Isa ibn Maryam alipowaambia inni rasulullah qad atani alkitab waja'alani nabiyya, mtoto anamwambia hivi Isa ibn Maryam, mimi nimepewa kitabu nikiwa mdogo na Allah amenifanya mtume nikiwa mdogo. Anasema hatuwezi kuongozwa na mtume akiwa mdogo, hatuwezi kuongozwa na watoto wadogo hapa, Kaa pembeni.
Kama wewe.
Wakashindwa kumwamini Isa bin Maryam kwa udogo wake, na wakasema hatuwezi kuongozwa na mtoto mdogo, yaani watu wazima wote tukae tukusikilize mtoto mdogo, Kama wanavyosema misikitini, baadhi ya misikiti, wewe mtoto mdogo utatuambia nini sisi watu wazima?
Haiwezekani. Sasa tunakuona.
Eh?
Kwa sababu tunakuona sisi.
Unazaliwa tunakuona.
Kweli.
Firaun alimwambia Musa, Musa aliporudi akamwambia Firaun, an arsil ma'ya bani Israil, waachie huru bani Israil. Akamwambia alam nurabbika fina walida, wewe Musa hatujakulea hapa nyumbani. Alam nurabbika fina walida, hujalelewa hapa nyumbani. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alt, ukafanya ulioyafanya. Fa anta wa anta min adh-dallin, basi na wewe ni katika wapotevu.
Hivyo zaidi.
Musa aliua akakimbia. Mmefahamu alivyokimbia, Allah akamwambia rudi, kawatoe kawape uhuru bani Israili. Aliporudi Firaun anamkumbusha alam nurabbika fina walida, hatujakulea hujaishi nyumbani. Hizi ndio hoja za washirikina wanapokwenda kuambiwa kuhusu acheni uganga, acheni ushirikina, wanasema wewe mimi sijakulea wewe, nimekulea na kazi hii ya uganga hapa hapa.
Umesoma hapa kazi hiyo baba.
Hizo sio hujaj, sio hoja. Msikilizeni mtu hujja yake, yaduukum ila uluhiyat arrahman, yaduukum ila tauhid arrahman. Mtu anawaita njoeni kwenye Allah mmoja, acheni ushirikina, acheni kuabudu vinyago, acheni kumwabudu Abdul Qadir Jailani. Nyinyi mnasema kwamba hujalelewa hapa nyumbani, sio? Mnifahamu eh? Kwa hiyo Allah kwamba Mtume Muhammad hakuna mtume, mitume wote washaambiwa kuwa ni waongo min qabli, kabla yako wewe. Jau bil bayinat wazuburi wal kitabil munir, mitume walikuja bil bayinat wazubur, walikuja na vitabu wal kitabil munir, walikuja na vitabu ambavyo vina nuru, lakini wakaambiwa ni waongo. Muhammad waambie kullu nafsin za'iqatul maut, kila mtu ataonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum, hakika sio vingine mtalipwa malipo yenu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, yoyote atakayeepushwa na adhabu ya moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa wapi? Peponi. Faqad faz, huyo mtu atakuwa ameshinda. Wama alhayatu dunya, maisha ya dunia sio chochote illa isipokuwa mataa. Ma maana almataa? Almataa ni kullu ma yantafiu bihi alinsan, chochote ambacho kitaweza kumsaidia binadamu kinaitwa mataa. Imma qalilun au daimun, imma kitakuwa cha kudumu au kitakuwa cha kupita. Amma daim fahiya darul akhirah, darul akhirah ndio nyumba, ndio sehemu itakwenda kumsaidia binadamu milele. Amma alqalil hayatu dunya, maisha yetu ya leo ni mataun qalil. Allah katika nyingine anasema nini? Mataul ghurur, udanganyifu. Ni wangapi wametapeliwa ya akhi? Wangapi wametia hela afu wakatapeliwa? Ghurur. Wangapi wanaabudu miti? Wangapi wanamwabudu Abdul Qadir Jilani misikitini? Wangapi wanamwabudu Uwaisul Qadir? Wangapi? Umenifahamu? Mataul ghurur, umenifahamu? Ni starehe, manufaa, sehemu ya kuishi kidogo na udanganyifu mwingi. Latublawunna, mtapewa mitihani fi amwalikum, katika mali zenu, wala mseme Allah ni maskini fakir, Wa anfusikum, na nyinyi wenyewe mtapewa maradhi. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Muhammad, nyingi kwa washirikina na watu waliopewa kitabu mtasikia kero nyingi. Wa in tasbiru, kama mtakuwa na subra, watattaqu, na kama mtajiepusha na adhabu za Allah subhanahu na madhambi yake, na mtafanya mema aliyoamrisha, fa inna dhalika min azmi al-umur, huko ndo kuwa na azima, kuwa na azma, kuwa na hakikisho la nini, la kufanya mambo. Imeleweka. Kifo maana yake nini? Tunaposema al-maut, kifo maana yake nini?
La la.
Kifo lisanu al-arabi al-firaqatu an al-hayati, ni pale binadamu anapoaga maisha ya duniani. Kuaga maisha ya duniani kupo aina mbili. Kuna kutoka nje ya dunia. Dunia leo imeendelea, kuna mateknolojia, kuna watu wanaweza kutoka nje ya dunia kwa kupanda rocket.
Ni kweli.
Anapanda rocket anakwenda nje ya dunia. Kutoka nje ya dunia sio kifo kile.
Kifo.
Isa ibn Maryam ametoka nje ya dunia, amekufa hajafa? Hajafa.
Hajafa.
Isa ibn Maryam Allah amesema rafa'ahu Allah, amempandisha juu. Kutoka nje ya dunia, ima kisayansi au Allah amempandisha mtu nje ya dunia, kile sio kifo. Kifo ni firaq anil hayat, ni kuyaaga maisha ya dunia, yani roho yako inafanya nini?
Ondoka.
Inaondoka. Kama Allah amesema yuwaffakum billayl, anawafisha unapoingia usiku, anawafisha, anawafanya mfe. Tunapolala ya akhi tunakufa.
Kweli.
Wa yursilu al-ukhra, kuna wengine roho zao zinarudi baada usingizi, anaamka. Kuna wengine qadha bil maut, Allah subhanahu anawaambia wafe, mtu akilala amki.
Sawa sawa.
Kwa kifo maana yake ni kuaga maisha ya dunia, maana kurudi tena duniani mpaka inda albahth, wakati wa kufufuliwa. Umeeleweka?
Sawa sawa.
Ama fulani amelala akaota ipo nje ya dunia, yule hajafa, yule amelala. Fulani amepanda rocket akaenda nje ya dunia kwenye sayari nyingine, kama yazumuna an-nas, watu wanavyodai, yule hakufa, amekwenda, atarudi hapa hapa duniani. Kifo ni pale qabdatan, malakul maut anapokuchukua roho yako, ndio tunasema fulani mata, amekufa bwana, kuna matanga pale kwake. Hiyo ndio maana ya kifo. Isa ibn Maryam Allah alimchukua akampandisha juu, hajafa, amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si imeeleweka?
Naam, kwa rafiki yake.
Kwa rafiki yake. Mitume na wanasema ar-rafiqul a'la. Sasa Mayahudi kwa nini walikuwa wakiua? Kwa nini Mayahudi walikuwa wakiua mitume? Ukija katika suratul Maida, Allah subhanahu amezungumza hizo mambo. Amezungumza kwa nini Mayahudi walikuwa wakiwaua mitume. Na mpaka leo Mayahudi wanaua watu. Tunaona Mayahudi wanaua, wapiga mabomu, wanaua watu wanawake, wanaua watoto.
Salam.
Salam. Allah asema hivi, waqalat alyahud wan-nasara nahnu abna'ullah. Mayahudi na Manasara wanasema sisi ni watoto wa Allah, wa ahibba'u, na ni vipenzi vya Allah. Qul, Muhammad waambie, falima lima yu'adhibukum bidhunubikum, kama kweli nyinyi ni watoto wa Allah, kama kweli nyinyi Allah anawapenda, kwa nini Allah anawapa adhabu kwa madhambi mnayofanya? Bal Muhammad waambie, antum basharun mimman khalaq, nyinyi ni watu miongoni mwa watu ambao Allah fanya nini? Kawatengeneza. Yaghfiru liman yasha, anamsamehe anayemtaka, wa yu'adhibu man yasha, na Allah anamwadhibu anayemtaka. Walillahi mulku samawati wal ardh, Allah ndiye anayemiliki ufalme wa mbinguni na ardhini, wa ma bainahuma, na vyote vilivyokuwa kati ya mbingu na ardhi, wa ilayhi almasir, na watu watarudishwa kwa nani? Kwa Allah. Alkitab, enyi mliopewa Taurat na Injil, qad jaakum rasuluna, amewajia Nabiyullah Muhammad, yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul, akiwaelezea akiwabainishia. Fatratin min ar-rusul ni watu ambao wameishi kwa muda mrefu bila kujua na mtume, ndio tunaitwa ahlul fitra. Fatratin min ar-rusul, Anawaelezea baada ya kupita muda mrefu hakuna mtume. Muhammad amekuja anawaelezea an taqulu ma jaana min bashirin wala nadhir, ili msije mkasema hatujajiwa na bashir wala nadhir. Bashir mtu atakayetupa taarifa nzuri kuhusu Allah, nadhir mtu atakayetupa taarifa za moto kuhusu Allah. Faqad jaakum bashir, mmejiliwa na Muhammad Bashir akiwapa taarifa za peponi, wa nadhir na akiwapa taarifa za nini? Za motoni. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah subhana anaweza kufanya chochote. Allah juu ya kila kitu anaweza kufanya nini? Kufanya. Umenifahamu? Wa idh qala Musa liqaumi, Musa aliwaambia Bani Israil, aliwaambia watu wake, ya qaum, enye watu wangu, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah juu yenu, idh ja'ala fikum anbiya, Bani Israil Allah alivyowafanya kuwa mna mitume wengi, waja'alakum muluka, na Allah alivyowafanya kuwa mna wafalme wengi, wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, na Allah subhana akawaambia akawapa vitu ambavyo hakupewa au kupewa ulimwengu mwingine wowote, hawakupewa watu wengine. Ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasa, enyi watu wangu kumbukeni Allah alipowaambia udkhulu al-ardha al-muqaddasa, ingieni ardhi iliyokuwa muqaddas inayofaa kwa ibada,
Tukasika hiyo.
Ardhi iliyotakasika. Zamani Falastini kwa inaitwa Falastini wala kwa inaitwa Israel, ilikuwa inaitwa ardhi al-muqaddasa, ardhi iliyotakasika inayofaa kwa nini? Kufanya ibada. Allati kataba Allahu lakum, ardhi hii ndio Allah kawaandikia, mmenifahamu, muishi hapo. Wala tartaddu ala adbarikum, msirudi nyuma mlipotoka kwa ajili ya kuabudu vinyago na moto, fatanqalibu khasirin, mkarudi zama za hasara, ndio aya inayokuja safha ya mbele, mmefahamu.
Basi
Wakasema lan nadkhulaha abadan, hatuwezi kuingia maadamu fiha, maadamu ndani ya ardhi hiyo kuna watu. Bahati mbaya kipindi Mayahudi walipokuwa Misri watumwa, Musa akaenda kuwaokoa, kipindi wanarudi yale makazi kwa ameshatekwa, kuna watu wengine wanaishi. Umenifahamu? Qala, wakamwambia Musa, ya Musa inna fiha qauman jabbarin, hatuwezi kuingia, kuna qauman jabbarin, kuna wafalme wenye nguvu, majabari. Umenifahamu? Hatuwezi kuingia. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, kuna kizuizi kinachotuzuia hatuwezi kuingia mpaka watu wao waliovamia makazi yetu baada ya kuwa tulikuwa hatupo waondoke.
ondoke.
Umeeleweka? Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, kama wataondoka sisi tutaingia. Qala rajulan min alladhina yakhafun, watu wenye hofu na Allah wakasema watu wawili, an'ama Allahu alayhima, watu ambao Allah aliwapa neema ya iman, udkhulu alayhim albab, jamani tuingieni. Mnifahamu? Fa idha dakhaltumuh, mtakapoingia, fa innakum ghalibun, tutawashinda tu.
Hatuwezi.
Twendeni tukapigane, tutashinda. Tumefahamu? Wa ala Allah tawakkalu, nendeni twendeni tukamtegemeeni Allah, in kuntum mu'minin, kama kweli mmemwamini Allah. Dalil, walikuwa bado hawajamwamini Allah, pamoja wameokolewa kwa Bani Israili, kwa Firaun. Na Musa aliwaambia ya Bani Israil isbiru innal arda lillah, kuweni na subira, ardhini Allah yarithuha, fi qira yurithuha man yasha, Allah anampa amtakaye ardhi. Wakaokolewa kwa Firaun. Walikuwa hawana hata upanga, hata kupigana mbinu za vita walikuwa hawawezi kupigana na Firaun, wakaokolewa. Wanafika hapa sema lan nadkhula, hatuwezi kuingia. Angalia jibu lao, qalu ya Musa lan nadkhulaha inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, hata mzungumzeni, hatuwezi kuingia maadamu ardhi zetu zimevamiwa,
Hatuwezi ingia.
hatuwezi kuingia. Wakasema hivi, fadhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na nani na mfalme wako, faqatila, mkapigane, inna hahuna qa'idun.
Wala kupigana.
Wakafira wakakaa chini, wakasema sisi tutakaa hapa tunyanyuki mpaka Musa uende kama ulivyotoka kwa Firaun, katuokoe na hapo, kawatoe watu wako wewe na Allah. Qalat, Musa akawajibu Kusema hivi, Rabb, my Lord, inni la amliku illa nafsi, hapa ilipofika siwezi kumiliki chochote isipokuwa namiliki nafsi yangu, wa akhi, na ndugu yangu Harun, fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, hukumu kati yetu na kati ya watu fasiqin walikuwa wachafu wenye tabia mbaya. Qala Musa akamwambia Allah, Allah akamwambia Musa, fa innaha muharramatun alaihim. Musa, ardhu almuqaddas inaharamishiwa, marufuku kuingia 40 sana, miaka 40 hawataki kuingia. Yatihuna fil ardh, acha yatafarriquna fil ardh, waishi firaq, makundi makundi kwenye ardhi, kokote waende kokote. Al-ardh huna الاستغراق الجنس، أي كل بقاعة الأرض waende, lakini ardhi المقدسة muharrama 40 sana, marufuku kuingia hapo, wakae miaka 40 wasiingie pale.
Sawa. Wakiwa.